Ya Isra na Miiraji kuwa ni ikramu. Bwana Mtume kakirimiwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anataka amuoneshe Bwana Mtume kwamba wewe si nafasi ya kawaida, upo nafasi ya juu. Anampandisha, anafika mbingu ya kwanza, anamkuta Nabiullahi Adam yupo katika mbingu ya kwanza pale. Nabiullahi Adam anamwaga sifa tu kwa Bwana Mtume, Ibnu Saleh, ala zamani Saleh wa ummati Saleh, yani ni Saleh Saleh tu. Akimwona Bwana Mtume ni kumsifia, maana si mtu wa kawaida. Alivyofika mbingu ya pili, anamkuta Nabiullahi Yahya wa Nabiullahi Isa, wote hao ni kumwaga sifa tu kwa Bwana Mtume. Lakini msisahau kwamba Isa ni Ruhullah na kazi nayo hii mbele. Anafika mbingu ya tatu, anamkuta Nabiullahi Yusuf. Anavuka madaraja, anazidi kuacha manabii hapo, anazidi kufanyaje? Kuwaacha, yani anawaacha huku chini, anapanda juu. Manake ndio ubora wake unapoelekea huko. Anamkuta Nabiullahi Yusuf katika mbingu ya tatu, pia naye anatoa sifa kwa Bwana Mtume. Anafika katika mbingu ya nne, anamkuta Nabiullahi Idris yuko pale, naye pia anamwaga sifa kwa Bwana Mtume. Anafika katika mbingu ya tano, anamkuta Haruna salawatullahi wasalamun alayhi, naye pia anamwaga sifa vile vile. Anafika mbingu ya sita, anamkuta Kalimullah yuko pale, Nabiullahi Musa, naye pia anamwaga sifa kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Anafika mbingu ya saba, anamkuta rafiki yake Mwenyezi Mungu yuko katika mlango wa Baitul Ma'mur, Nabiullahi Ibrahim. Nabiullahi Ibrahim amuona Mtume pia anaanza kumsifia. Hebu tazama ametoka wapi, amefika wapi? Lakini hao manabii jamani, niwakumbusheni, kuna Ruhullah hapo ambaye ni Isa, alafu kuna Kalimullah ambaye ni Musa, alafu kuna Khalil rafiki wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Ibrahim. Sasa mtume ni nani? Mbona wote wana majina mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu? Niwaambieni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kumficha Bwana Mtume, akamwambia anta habibi, wewe ni kipenzi changu mimi. Khalili hana nafasi kubwa kama ya kipenzi katika mtu. Nyinyi ni mashahidi. Kama unampenda mtu, hakuna mtu ana nafasi ya karibu zaidi ya yule. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtume, anasema anta habibi, wewe ni kipenzi changu. Khalili hawezi kumfikia pale, Ruhu hawezi kumfikia pale, Kalimu hawezi kumfikia pale. Hebu tazama hii nafasi aliyopewa Bwana Mtume si nafasi ya kawaida.